Karibu sana msikilizaji katika hii simulizi fupi, simulizi iliyoandikwa na mwandishi Sumaiya Mwendo. Simulizi inayoitwa Love by Chance. Inasimuliwa kwako nami msimulizi. Naitwa Anko J. Karibu katika familia ya Ankojay Simulizi. Tupate kujua yaliyomo kwenye hii simulizi fupi inayoitwa Love by Chance. Mimi naitwa Diana. Ni muhitimu wa Chuo Kikuu Dar es Salaam. Nakumbuka hata sio muda mrefu tangu nihitimu masomo yangu ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Ilikuwa ni jana tu. Mimi naishi na mamangu mzazi pamoja na rafiki yangu anaitwa Keisha. Sisi wawili tunapendana kusema kweli sana. Hata mama anatuchukulia kwa pamoja kama wanaye bila kujali juu ya urafiki wetu kwake. Sisi mabinti ambao tunayevutia sana kwa macho yake kusema kweli. Okay. Tuachane na hayo. Sasa baada ya kuhitimu masomo yangu, mimi nilikuwa nina hamu kubwa sana. Yaani kubwa sana kwa ajili ya kuweza kurejea nyumbani kwetu. Sio tu kwa sababu nilimiss nyumbani kwetu, hapana. Isipokuwa sababu kubwa iliyofanya mimi nipakumbuke nyumbani. Sababu kubwa iliyofanya nipakumbuke nyumbani kwetu ni hii. Yaani mimi nilikuwa na hamu kubwa sana ya kumuona mtu ambaye, yaani kumuona tu mtu ambaye anaufanya moyo wangu upate nguvu ya kupumua kwa mapigo yake kawaida. Anaufanya moyo wangu uende kwa kasi kila baada ya sekunde moja. Mtu ambaye nikimfikiria tu moyo wangu unarukaruka sarakasi. Yaani kutoka dunia ya sasa na kurudi katika dunia karne ya 10 huko. Mtu huyu kanipambania sana tangu nikiwa na akili za kitoto mpaka hivi sasa ambapo najihisi kujitambua. Yapata majira ya jioni, mishale ya saa 1:30 hivi, niliweka miadi ya kuweza kuonana naye. Alichagua wakati kama ilivyokuwa kawaida yake, na mimi nilifanya kila niliwezalo ili niweze kuwahi kumfikia kusudi nisimkwaze, maana siwezi kuvumilia kumuona na hasira. Ule ukweli wa moyo wangu, nampenda sana huyu kijana. Alafu huwa namuonea huruma pindi anapokuwa na hasira. Ai, tusiende mbali. Mtu mwenyewe hayuko mbali. Namuona mbele yangu akiwa kasimama katika eneo ambalo mimi na yeye tulizoea kukutana. Eneo hilo ni eneo ambalo siwezi kusahau katika maisha yangu. Nilisogea karibu yake na kumtazama kwa macho ya hamu sana. Wanasema matashtiti kibao yani. Kwa sababu nilikuwa nimemmisi sana. Niliinua mikono yangu ili niweze kumkumbatia. Sikuchukua hata sekunde, tayari nilimkumbatia na kumwambia kwa madeko kweli kweli, nimekumiss jamani. Nyie, joto lake tu lilitosha kufanya nijione mimi ni mkamilifu. Nilijihisi kama vile dunia nzima naimiliki mimi hapa jamani. Mtu mwenyewe hakuwa mwingine zaidi ya mwanaume wangu mimi, mpenzi wangu mimi, mwanaume ambaye nampenda sana, nampenda, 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 yani nampenda mpaka nampenda tena. Huyu ndiye mfalme anayemiliki himaya ya moyo wangu. Anaitwa Gaspar. Kwenda huko bwana, huyu umemisi nani? Nyie. Aliposema hivyo ghafla tu mwenzenu nilijikuta nakosa balance kabisa. Nakosa balance ya miguu baada ya kusukumwa nyuma kwa nguvu na mtu ambaye siamini. Yaani sikuamini kabisa kama ni yeye ndiye alikuwa amenisukuma mimi. Gaspar. Kwanza nilishangaa na kuhisi kama mwili wangu wote ulikuwa umekufa ganzi. Hivi alikuwa ananitania au alikuwa yuko serious? Bado nikawa sielewi. Kwani mimi nilikuwa nimemkosea kitu gani mpaka anisukume vile? Nikamwambia Gaspar, hivi ni wewe? Hivi unanitania au Gaspar uko serious? Akaniambia nyamaza kimya. Nimechoka Diana. Nimechoka. Nimechoshwa na tabia zako. Hivi ni mwanamke aina gani usielewa Diana? Kila siku wewe kufanya makosa tu. Kila siku unachelewa, hakuna hata siku moja ambayo umewahi kufika hapa nikukute. Kila siku unanikalisha tu hapa karibia lisaa zima kwamba unanipima uvumilivu wangu ama ni nini? Msikilizaji, nilihisi vumbi la uso likinimwagikia. Mbona siku mimi nilijitahidi mno kuwahi hata kama nilichelewa.
Kwa staili hiyo kweli nifokee? Nikamwambia Gaspar, lakini leo mimi nimejitahidi angalau. Kiukweli nilitoa sauti ya upole, kwani mimi ndiye ambaye nilikuwa nimemkosea. Akaniambia, nyamaza Diana. Tena unafahamu vyema kwamba mimi sipendi kukatizwa nikiwa naongea. Umechelewa mara nyingi sana kiasi kwamba sasa umenishika hapa. Sijisikii hata kukuona na wewe. Sijisikii hata kuonana na wewe. Kiufupi umenitoka. Umenitoka. Leo ni siku ambayo nilitamani kukute hapa ukiwa wa kwanza, kwa sababu imekuwa ni muda mrefu tangu tuonane, lakini umeishia tena kuchelewa. Manake nini? Kiukweli nilidata, nikatamani kuishika mikono yake walau ili aweze kunielewa kile ambacho nilichokuwa nakiongea. Nikamwambia Gaspar, naomba unisamehe. Haitokaa ijirudie. Nakupa hiyo ahadi yangu na itakuwa ni ahadi ya mwisho. Bana, mimi sitaki uongo wako, toka bana. Gaspar alinisukuma mbali kabisa, nikajikuta nashindwa hata kusimama. Baada ya kurudi kinyume nyume na kukaa chini, nyie, moyo wangu nilihisi kama vile kama kuna kitu kilikuwa kikivuja huko ndani kwa ndani ya moyo. Na hata sielewi kwa nini alifanya hivyo Gaspar. Aliniangalia kwa macho makavu, kisha akaniambia kiufupi tu kwamba Diana, mimi sikupendi tena. Yaani nikitamka neno sikupendi kwako namaanisha kweli kwamba sikupendi. Yaani sikutaki hata kidogo, nimekuchoka. Msikilizaji, hivi wewe kupigwa na radi wewe? Nilihisi ngurumo za radi zikilindima ndani ya masikio yangu. Moyo wangu uliniuma na kusababisha koo langu kuweza kukaba kwa maumivu. Nilihisi kabisa naota labda ndoto mbaya. Macho yangu yalikuwa ni mazito kiasi kwamba yalishindwa hata kuhimili uzito wake. Nilijikuta natokwa na machozi ambayo yalitiririka kwa kasi na kulowesha mashavu yangu. Hakuna sauti ambayo ilitoka nje ya kinywa changu kusema ukweli. Nilijikuta tayari nimekaa chini kwa huzuni huku nikitafakari matofali ya chuma ambayo nilikuwa nimetupiwa isee. Mimi nilikuwa nimekosea wapi Diana mie? Gaspar, mwanaume ambaye sijui nisemaje. Nilimpendelea kwa kila kitu. Nilishia tu kuona mgongo wake ukitoweka kwenye mwanga wa taa za barabarani. Baada ya Gaspar kuweza kuondoka, nilihisi uchungu kweli kweli, kana kwamba koo langu lilikuwa linashindwa kuvumilia. Nilianza kulia. Nilihisi kulia kwa nguvu mno. Niliukumbatia uso wangu kwenye magoti na kuzidi kulia bila hata kusita. Nililia na kusahau kama nilikuwa niko barabarani. Wakati huo ambao barabara inakuwa iko bize na ubizi wa magari kupita pamoja na watu wanaorejea majumbani kwao baada ya kutoka katika mihangaiko yao. Mimi mwenzenu nilihisi ni ukimya tu. Japokuwa watu wanapita, magari yanapita, lakini nilijihisi kama vile niko peke yangu. Nilihisi kana kwamba mimi niko kwenye dunia ambayo nimeachwa alone. Hapakuwa na mtu kabisa kando yangu, ndicho ambacho nilichokuwa nakihisi. Ghafla nilipokea kitambaa kidogo aina ya leso, na moja kwa moja nikaanza kufuta machozi bila kukoma. Kutokana na huzuni yangu kuwa kubwa na akili yangu kuweza kuchanganyikiwa, hakika sikuwa na sababu ya kuinua kichwa changu kumtazama yule aliyekuwa mbele yangu ili kusudi nimjue aliyenipa leso ni nani, wala hata sikuwaza hilo. Hapana jamani, kuachwa tena alafu uachwe na mtu ambaye unampenda tena sana, hiyo inauma. Yaani inauma kiasi kwamba. Lakini baada ya muda kidogo niliweza kuinua kichwa changu na kumtazama mtu huyo ambaye alikuwa ametembea kuelekea upande wangu wa kulia, huku akiwa ananitazama. Sura yake nilitazama kwa makini, ila nilikuwa na wenge kiasi kwamba sikuweza kuikariri vyema hata kidogo. Niliendelea kulia huku nafuta machozi kwa leso alilokuwa nimepatiwa na huyo mtu. Baada ya kukaa pale takriban kama masaa matatu bila kuelewa upepo uliokuwa ukivuma ulikuwa unavuma kuelekea uelekeo gani, nilijikuta tu nimekaukiwa machozi bila hata ya kujua yameondoka na nini. Kitu pekee ambacho nilikuwa nimekishika mkononi mwangu ilikuwa ni ile leso pekee.
Ni kama nilikuwa nimeshtuka hivi kutoka katika dimbwi la usingizi. Niliinuka pale chini na kujaribu kutembea taratibu huku nikiwa naelekea nyumbani kwetu. Kwanza miguu yangu ilikuwa ni mizito sana na sikuelewa ilikuwaje, yani mpaka nikapita katika ule msongo wa kuachwa ghafla. Nyie, Gaspar alinitoa machozi mimi. Kwani nilifeli wapi? Nilikosea kitu gani? Mbona aliniacha bila hata ya sababu? Hivi yaweza kuwa ni kweli uchelewaji wangu ndio sababu ya mimi kuweza kuachwa na Gaspar? Au aliniacha muda mrefu? Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa ndio njia pekee aloweza kuitumia kama silaha ili aweze kukamilisha ukweli aliokuwa nao. Msikilizaji, yote haya yalikuwa ni maswali ambayo yalitembea akilini mwangu bila hata ya kujibiwa. Lakini hata wewe pia unaweza ukanisaidia msikilizaji. Hivi ni kweli sababu kama hii mtu anaweza akachukua maamuzi ya kukuacha? Kama kweli mtu anakupenda? I say, kwa mawazo mtiririko nilijikuta nafika nyumbani bila hata ya kujua nimefikaje fikaje. Kisha nikafungua mlango. Niligonga hodi nikiwa kama mlevi. Kisha kuchelewa kufungua mlango kwani hakuelewa shida kubwa hasa ilikuwa ni nini. We Diana, kuna nini? Mbona uko hivyo? Aliniangalia, mimi sikumjibu kwa sababu hakujua shida yangu na sikuweza kusubiri kumsukuma kando ili tu nipite. Sikutamani kusikia neno kwamba una shida gani kutoka kwake. Hivyo nilipita tu moja kwa moja mpaka ndani, nikimwacha pale anafunga mlango. Mimi nilitembea haraka haraka mpaka chumbani, mahali ambapo nilifika na kujitupa kitandani. Yaani nilikuwa kama mwenda wazimu. Faraja yangu kwa wakati huo ilikuwa ni mto ambao niliukumbatia kwa nguvu sana. Ikiwa mto ungekuwa na mdomo, bila shaka basi ungelalamika sana kwa vile ambavyo nilikuwa nimeukumbatia. We Diana. Sauti ya Keisha nilisikia ila sikutaka kuijali. Nilikumbuka tu kufuta machozi kwenye uso wangu kwa leso ambayo nilikuwa nimepatiwa na mtu ambaye sikumfahamu na wala hata sikumwona usoni. Nilijibembeleza hapo kitandani kwa muda mrefu na hatimaye usingizi uliweza kunichukua katika ulimwengu mwingine kabisa. Zilipita takriban siku kama tatu. Nilikuwa najiuguza. Kwa wakati huo hakukuwa na simu wala text kutoka kwa Gaspar. Ni serious kwamba Gaspar aliamua kuniacha? Nilikuwa na namba yake kwenye simu, nilitamani kumpigia kila wakati, kila muda, lakini nilihofia kuweza kujiumiza zaidi kwa kuhisi labda nimeblokiwa na Gaspar. Baada ya uvumilivu kuweza kunishinda, nikajipa moyo kwamba nimpigie tu, akipokea tu yaongea ishe, kwani moyo wangu haukuwa na uvumilivu hata kidogo. Kila muda nilikuwa namfikiria yeye tu. Nilimpigia simu yake Gaspar, kwa ile simu yake iliita kwa muda. Angalau moyo wangu ulipata uheni ya kwamba hakuwa ameniblock. Nilichosubiri kwa wakati huo ni yeye kuweza kupokea simu yangu. Kiufupi haikupokelewa. Hakupokea simu yangu, zaidi tu iliita mpaka mwisho, hatimaye ilikata. Baada ya simu kukata, nilijipa moyo kwamba huenda ni kwa sababu hakuwa karibu nayo hiyo simu. Nilijaribu kumpigia simu kwa mara nyingine tena. Da, mara hii simu haikuita kwa mlio niliokuwa nimeuzoea kwamba simu inaita. Isipokuwa tu jibu nililopokea ni kwamba namba unayoipigia inatumika kwa sasa. Nilishtuka kidogo na kuhisi labda Gaspar kaniblock. Ila hapana, moyo pamoja na akili yangu vilikinzana na kuweza kunilazimisha mimi niamini labda hakuna ukweli katika hilo kwamba hajaweza kuniblock, kwa nikapiga tena. Majibu ya awali yakajirudia, iliniuma sana. Unajua mpaka nikashindwa kuvumilia na kuanza kulia kwa sauti. Nikiwa nalia alikuja Keisha karibu yangu na kukuta nikiwa nalia sana. Alinishika kichwa changu na kunivuta karibu yake ili aweze kunikumbatia. Keisha akaniambia, lia shoga yangu, lia rafiki yangu, lia tena sana. Lia, yani bila hata kusita. Aliniambia na mimi nikalia sana tu kusema ukweli. Nililia nikiwa nimeegemea kifua chake kwa machozi niliyoyatoa. Bila shaka Aisee, nililowesha kifua chake. Nilitumia muda mrefu sana kulia na hatimaye nilinyamaza kimya baada ya kuweza kulia. Keisha alinikalisha kwenye sofa kisha na yeye akakaa pembeni yangu. Akaniambia, haya nieleze shida nini mdogo wangu? Rafiki yangu wa karibu, hujui mimi na wewe hatufichani eh? Sasa sielewi kwa nini unadiriki kulia kiasi hiko na unakuwa katika hiyo hali ambayo isiyoeleweka wakati mimi nipo. Hebu nieleze tafadhali. Alinipa maneno ya ushawishi ili nimweleze kilichonikuta. Sikuwa na namna, bali niliweza tu kumweleza kila kitu kilichokuwa kimetokea juu yangu. Keisha alinitazama kwa huruma. Kisha akaniambia, bwana sikiliza, kaa chini kwa utulivu, piga goti, mshukuru Mungu, maana amekuepusha na jinamizi. Kwa neno hilo la Keisha nilijikuta nacheka. Jinamizi? Lo, kwamba Gaspar alikuwa ni jinamizi? Keisha akaniambia ndio, jinamizi lile. Kama asingekuwa jinamizi basi asingekuumiza kiasi hiko. Kiukweli nilishia tu kumtazama shoga yangu huyu Keisha. Akaniambia, ujue Diana, katika maisha kuna vitu viwili. Hivyo vitu viwili unafaa kuweza kuvifanyia kazi baada ya kuweza kufanya uchambuzi. Kama ukifanikiwa kutofautisha kati ya mapenzi na matamanio, utaelewa kwa nini yule jamaa amekuacha. Na baada ya kupata jibu lako sahihi, hutorudi kamwe kulia. Hutorudia kamwe kulia, kulialia tu kama hivyo unavyolia sasa. Nilimtazama zaidi Keisha, maana hata sikumuelewa alichokizungumza. Hivi Keisha anaelewa kweli maana ya mapenzi huyu? Anaelewa maana ya kuachwa huyu? Sasa mimi sikumuelewa. Keisha akarudia tena kuniambia, akaniambia okay, sikiliza Diana, iko hivi. Huyo jamaa uwe tangu mwanzo, huyo mtu hakuwahi kukupenda, bali alikutamani tu. Alikutaka, yani kwa matamanio yake binafsi. Kila binadamu ameumbwa na matamanio yake. Sasa wewe pole sana. Najua itakuumiza, lakini lazima nikwambie tu ukweli. Ulitamaniwa na yule mwanaume. Alihitaji kukutumia kisha akuache baada ya kupata kile alichokuwa anakitaka. Au huenda amepambana sana kukipata, lakini ameshindwa kukipata. Hivyo ndo sababu kaamua sasa faje akate tamaa na kuachana na wewe bila huruma. Tena ushukuru sana kwa sababu ameachana na wewe katika wakati ambao hukutamani kumwacha, lakini amejidhihirisha mapema. Vipi kama angeendelea kukutumia na kukuletea magonjwa ambayo wewe hukutarajia? Kiufupi ni kwamba haupo kwenye moyo wake. Hivyo wewe unajipa pressure tu. Yule kuchiti mwenzio ni jambo la kawaida sana kwake. Sasa basi, elewa kwamba utaushinda huu upweke na haya maumivu unayopitia hivi sasa. Na huenda huu ndo wakati sahihi ambao Mungu kapanga aje mtu sahihi kwako. Hivyo usiumize sana kichwa chako. Natumai utakuwa na amani hivi punde. Yule hakuwa fungu lako. Tangu lini mtu amwache mtu anayempenda eti kisa tu ajizingatia muda? Hayo maajabu. Keisha alicheka. Kisha akaendelea kuniambia, sikiliza Diana, kwenye mapenzi ya kweli muda lazima uzingatiwe. Kama kumpa muda mpenzi wako ili mzungumze, kama kumpa muda wa kuwa pamoja naye, na sio kumwacha eti kisha tu kachelewa tu sehemu fulani. Huo ni ujinga Diana, zinduka. Itakiwa ya kuache kama wewe umpi muda, lakini wewe muda unampa. Kosa lako ni kuchelewa tu na sio kwamba ukumpa muda. Kusema kweli msikilizaji, Keisha baada ya kunieleza maneno hayo alinikumbatia huku akinipiga piga mgongoni na mimi nikatulia. Nilihisi kama vile anaeleweka kidogo, hivyo nilifanya maamuzi sasa kwenye kichwa changu kuufanyia kazi ushauri wake Keisha. Yaani kitu pekee ambacho nilikuwa natamani ilikuwa ni kufanya mambo yangu. Kwa nilipanga kujiweka kuwa busy na mambo yangu ili nimsahau kabisa Gaspar. Zilipita takribani wiki kama mbili nikijaribu kadri niwezavyo kupotezea hali ya kumwaza huyo Gaspar aliyekuwa ameugaragaza mno moyo wangu. Nilijiweka bize haswa na mambo mengine, mambo yangu mengine kabisa. Siku moja asubuhi nikiwa nafua nguo chafu, ghafla nilikutana na nguo ambayo ilinifanya nigande kidogo. Nilipata msongo mawazo kiasi fulani juu ya hiyo nguo. Nilijaribu kuvuta taswira kuhusu hiyo leso, nilitoa wapi? Okay, ndo nikakumbuka nilipoitoa baada ya kutafakari, lakini kwa muda mrefu. Siku hiyo nalia, kuna mtu alipita kando yangu na kunipatia hii leso, na hata sikumkalili. Ila kiufupi yupo tu mtu ambaye alinipatia leso, japo nilikuwa nimechanganyikiwa. Nilihisi faraja ndani yangu baada ya kukumbuka jambo hilo, kusema ukweli. Japo nilivunjwa moyo, ila kuna mtu alijitokeza mbele yangu kwa ajili ya kuweza kunifariji. Nilitamani kumuona angalau nimshukuru, ila pia nimrejeshee leso yake. Yote hayo yalikuwa ni mawazo yangu tu nikimwaza huyo mtu ambaye alikuwa amenipatia leso ni nani. Siku moja ilikuwa ni majira ya jioni, nikiwa narejea nyumbani baada ya pirika pirika zangu za hapa na pale, niliweza kupita eneo lile nililokuwa nalihusudu sana hapo awali, eneo ambalo nilipenda zaidi kwenye moyo wangu. Nililipenda sana hilo eneo, lakini kwa wakati huu kiufupi sikuwa na hamu na hilo eneo. Yaani kiufupi lilinitoka hilo eneo ambalo nilipigwa kibuti huku najiona hivi hivi. Nilipita kama sipaoni, lakini ghafla nilihisi jambo nikaamua kusimama. Nilimwona mtu ambaye taswira yake ilinijia kichwani mwangu. Ilinijia kwa mbali sana, kwa hiyo nikajikuta tunafumba macho ili nimkumbuke huyo mtu. Taswira yake iligoma kuweza kuja kichwani mwangu mpaka nafumbua macho ndo akili yangu sasa ilipoweza kunikumbusha ya kwamba mtu huyo hakuwa mtu mwingine zaidi ya yule aliyekuwa amenipatia leso siku yenyewe mimi ambayo nilikuwa napigwa kibuti na Gaspar. Nilitamani kumuita, lakini nilikuwa nimechelewa, maana tayari alikuwa ameingia kwenye gari na gari ilikuwa ikiishiria. Nikasema nimechelewa tena. Siku zote mimi ni mtu wa kuchelewa tu. Ni sawa tu, hata kama nilivyoachwa na Gaspar ni poa tu. Nilijidharau na kuamua kuondoka pale, lakini moyoni nilijipa imani kwamba kesho nikiwa natoka kwenye pilika pilika zangu niwahi ili nije nimpatie yule mtu leso yake endapo nikimkuta. Haya sasa, kesho yake kweli nilipomaliza harakati zangu majira ya jioni kama kawaida, niliitazama ile leso kwenye mkoba wangu, kisha nikapanda gari hadi pale. Ilikuwa ni mapema sana hiyo siku. Hivyo niliamini kwamba moja kwa moja kwamba nimewahi kusudi nisimkose yule mtu. Watu walikuwa wakija na kuondoka, daladala zilikuwa zikipita na kushusha watu na kuchukua tena watu wengine ambao nilikuwa nao pale walikuwa nasubiri, ila yeye mwenyewe hakuweza kutokea. Nilimngoja kweli kweli mpaka muda ukaenda sana, hatimaye usiku ukaingia. Lakini bado sikukata tamaa kusubiri. Nilihisi labda nimewahi sana hiyo siku. Hatimaye nilikata tamaa baada ya usiku mkubwa, baada usiku kuwa mrefu, nikaona itakuwa siku nyingine haswa, ngoja tu niondoke. Siku iliyofuata nilifanya mambo yangu haraka haraka kama kawaida yangu, lengo kumwahi mtu yule aje nikute nimpatie leso yake pamoja na shukrani zake, kwa sababu aliweza mno kunifariji. Nilitazama leso ambayo nilikuwa nimeishika mkononi mwangu na kuamini usafi wa nafsi kutoka kwa mtu huyo. Alinipatia kile kitambaa chake bila hata ya kujali kwamba nilimwombea baraka kwa Mungu. Nilifika eneo hilo na kumsubiri tena kwa mara nyingine. Nilisubiri na kusubiri, lakini hakuweza kutokea. Nilihisi kuumia, ina maana isingekuwa rahisi kwangu kumuona. Nilimsubiri nikajikuta nafanya kila kitu, kama kung'ata kucha za vidole vyangu, kuchezea miguu yangu, kukaa na kusimama. Hatimaye nilichukua kijiti na kuanza kuchora visivyokuwepo. Watu wote walikuwa wakisubiri usafiri pale, walipanda daladala na kuweza kuondoka zao. Nilibaki mwenyewe pale. Kulingana na hali kuwa isiyoeleweka kama mtoto wa kike, nilipata uoga na kuhisi kitu kibaya kitaweza kunikuta. Kwa hiyo nikaamua zangu kuondoka kimya kimya.
Siku ya tatu nilijiapiza ya kwamba mtu huyo kama hajatokea basi sitokaa nimngojee pale tena. Kama kadangu kumsubiri nilimsubiri pia. Siku hiyo nilimsubiri tena sana mpaka watu wakaisha. Kibaya zaidi nilihisi usingizi nikiwa nimekalia benchi. Nilishtuka kwenye usingizi wangu wa kubipu. Nikaangalia usalama wa vitu vyangu, nikainuka kusudi niweze kuondoka zangu. Ilitosha kungoja mtu asiyekuwepo aisee. Nikajiambia tu imetosha Diana. Huna haja kumngoja mtu asiyepita hapa kila mara. Kikubwa alikufanyia hisani, shukrani yako kubwa ni maombi tu mbele za Mungu. Hiyo ni shukrani tosha kwake. Nilijishauri hivyo. Hatimaye nilikata shauri na kuamua zangu kuondoka sasa. Nilibeba mfuko niliokuwa nimekuja nao kutoka kwenye harakati zangu, nikajiweka sawa na kupiga zangu hatua kadhaa mbele ili niweze kuondoka. Ile natembea tembea ghafla sana bila hata kutarajia, nilipalamiwa na watu wawili waliokuwa wakikimbizana. Mfuko wangu ukarukia huko, mimi mwenyewe nikawa najishikiza vyema ili nisiweze kuanguka, lakini wapi, nilidondoka. Nyie watu ni wauaji. Nilalamika na kujaribu kuweza kuinuka hapo chini baada ya kuweza kukusanya mfuko wangu. Ili nijiandaa kuinuka, mkono ulisogea karibu yangu. Macho yangu yalitoa katika ule mkono wa mtu ambaye sikumtazama sura yake kwa haraka. Nilishangaa na kubaki na swali kichwani. Huyu atakuwa ni mtu gani tena? Niliinua uso wangu na kumwangalia usoni. Da, sikuweza kuiamini macho yangu. Ilibidi tu kwanza niafikiche kwanza. Baada ya kumtazama mara mbili mbili ndipo nikajua haya macho yangu hayakuweza kuniongopea. Niliacha tabasamu pana sana kwa kumuona tu, nilihisi faraja sana ndani ya moyo wangu. Nikamuuliza, ni wewe? Akatikisa kichwa kuashiria kwamba sikuwa nimekosea. Alikuwa ni yeye. Da, ni kweli alikuwa ni yeye, mtu ambaye amenisubirisha hapo barabarani takriban siku 3 mfululizo. Laiti kama angekuwa ni Gaspar, bila shaka ningelipa kisasi dhidi yake aisee. Akaniambia mkono wangu unachoka. Aliniambia, hapo ndo nikakumbuka alinipa mkono ili anisaidie kuweza kuinuka kwa ajili mimi nisimame. Nilijikuta na tabasamu. Nikamwambia samahani, huku nakawa nampatia mkono wangu, nikawa nimeinuka na kubaki tu namtazama usoni bila kuamini iwapo yeye ni kweli. Yeye akawa ni wa kwanza kunisalimia, akaniambia mzima wewe? Nikamwambia ndio, mimi ni mzima, vipi kuhusu wewe? Akaniambia mimi ni mzima pia. Alinijibu huku nikijikunyata, maana hali ya hewa ilikuwa ni ubaridi kwa wakati huo. Alinitazama kisha akatabasamu. Mimi niliona aibu kumtazama kulingana na tabasamu lake. Isipokuwa tu kitu pekee ambacho nilifanya ni kumpa leso yake kwa shukrani. Nikamwambia asante kwa ajili ya siku ile. Bila hii sijui ningefutia nini machozi yangu. Nilimwambia hayo maneno, akaniambia usijali. Hii ni kwa ajili ya kila mtu. Binadamu wote tuna changamoto zetu, na ndio maana nimekupatia hii kwa faraja, kuweza kulainisha machozi yako ya thamani yasizidi kusambaa chini. Kiukweli nilijihisi faraja sana kwa kusikia maneno yale. Moyoni mwangu nilimwona ni mtu wa pekee sana. Nilitetemeka kwa baridi, lakini haikuwa sababu ya kukosa kumjibu mtu huyo mwenye moyo wake safi. Nikamwambia upo sahihi unachokisema. Kila binadamu anapitia changamoto zake katika wakati wake. Lakini sio rahisi kwa yeyote kuona thamani ya machozi ya mtu asiyemfahamu. Niliumizwa na mtu pekee ambaye nilimfahamu na kumwamini pia. Lakini nikaja kufarijiwa na mtu ambaye sikuwahi hata kumuona. Kweli dunia ina usawa. Nilimwambia yule kaka akiwa ananitazama. Alinionea huruma namna nilivyokuwa natetemeka. Mwisho akavua koti lake na akanifunika. Nilimtazama kisha nikamwambia, usitake niwe nasubiri hapa kila mara kwa ajili ya kuweza kurudisha vitu vyako. Alitabasamu kisha akaniambia upo sahihi, maana hata mimi pia sipendi kukusubirisha. Mara hii mimi nitasubiri, niambie tu saa ngapi. Aliposema hivyo nilihisi kushtuka, nisije nikachelewa akanidhalilisha pia kama alivyonifanyia Gaspar.
Unajua nilimtumbulia macho. Akanyosha mkono wake na kuniambia kwamba na ahidi nitasubiri. Mimi nilisita kidogo kupokea mkono wake, lakini hatimaye nilikubali. Nikamwambia okay, kesho saa 10:30 jioni. Niliweka hiyo ahadi kwake naye akaitika kwa kichwa. Akasema hapa kwangu ni mahali sahihi. Alipoongea hivyo nilitabasamu, kisha nikarejea nyumbani nikiwa najikunyata ndani ya lile koti lake. Kiufupi uoga wote niliokuwa nao uliweza kunitoka. Nikawa natembea huku nawaza sana dhidi ya ahadi yake ambayo tulikuwa tumekubaliana. Kiufupi nilijikuta nayakumbuka maisha ambayo niliishi na Gaspar. Alikuwa ni mtu fulani hivi ambaye hakuwahi kupenda usumbufu wangu. Na mimi hiyo ni kama vile asili yangu. Anyway, kwanza kwa nini nimwazie? Niliamua kumpotezea zangu na kwenda zangu nyumbani. Nakumbuka kesho yake asubuhi ilikuwa ni siku ya Jumapili. Niliamka nikiwa busy na kufanya usafi nyumbani pamoja na shughuli ambazo zilizokuwa zinanihusu. Keisha alikuja karibu yangu nilipokuwa nimekaa kwenye sofa. Akaniambia, nakuona best yangu unanawili. Shavu hilo limekutoka au tayari umeshakaribisha mjomba mwingine ndani yako nini? Alinitania hivyo eti kwamba labda mimi ni mjamzito. Nikamwambia sio kirahisi kama unavyodhania. Hata yule wa leso yake yule jana kakupa na koti lake au unafurahi kuona ukimsubiri kila mara? Nikamwambia wapi. Kwa sasa ni zamu yake. Yaani leo nimemuomba awahi mapema saa 10 ili nimpe nguo yake aniache mimi niwe huru. Niliongea hivyo kisha akaniangalia tu Keisha, akatabasamu na akaniambia, nachojali mimi ni furaha yako. Basi nikakubaliana na Keisha na kumpa ahadi ya kufurahi tu. Muda ulisogea, hatimaye ikafika majira ya saa 10. Du, nilijua hilo. Tena niliona saa kabisa, lakini sasa nikaingia bafuni nikaoga, na baada ya kuweza kuoga nilivaa nguo na nguo za kulalia. Akaja Keisha na kubaki kushangaa. Akaniuliza, wewe hivyo una wazimu? Wewe si ulisema umempa mtu miadi saa 10? Nikasema yeye, lakini sio lazima niende hiyo saa 10. Nilimjibu kisha nikapanda kitandani kulala. Nilipanga kumpa somo kwa kuweza kunisubirisha mimi siku zote zile tatu. Keisha hakuwa na namna rafiki yangu zaidi tu ya kuweza kuniacha tu. Nilitumia muda mrefu sana kulala, huku akiniamsha kila wakati. Alikuwa ananisumbua kweli kweli kuhusu miadi yangu. Hatimaye majira ya saa 1 kasoro ndipo nikaamka na kuingia tena bafuni kwa mara nyingine. Kisha nikatoka na kuvaa nguo zangu vyema tu. Nikachukua hotpot ndogo jikoni nikaweka chakula, maana niliamini kama kusubiri atakuwa amekasubiri muda mrefu sana, inamaanisha hata njaa pia itakuwa inamuuma. Kisha sikusahau lile koti. Nikaanza kuondoka nyumbani taratibu sana. Sikuwa na hofu wala hata sikuwa na wasiwasi juu ya mtu huyo aliyekuwa akiningoja. Hatimaye niliwasili katika lile eneo, lakini kabla sijapiga hata hatua nilimwona yule kijana ambaye sikujua hata jina lake akiwa amekaa tu pale. Alikuwa amekaa kwa kukata tamaa. Sijui alikaa hapo kuanzia saa 10 jioni, I don't know. Maskini pole yake. Lakini sikusita kumsogelea. Kabla sijamfikia niliona akiinuka na kunyosha mikono yake. Hii inaonyesha ni kwamba alikuwa na uchovu. Kisha akakaa tena. Mimi nilitabasamu moyoni. Hatimaye nikajitokeza mbele yake. Akaniambia, hakika wewe binti ni kiboko, kwa kweli umeniweza leo. Mimi ni wa kukusubiria wewe hapa masaa yote hapa. Unajua nilihisi kachukia huyu kaka, hivyo nikawahi kufunga mikono yangu ili niweze kumwomba msamaha. Ila aliwahi kwa kuishika na kunizuia. Kisha akaniambia, usiwaze bwana. Sawa, usiwaze mbali, isipokuwa nimefurahi tu kumsubiri mtu maishani mwangu. Tena mtu mwenyewe ni binti mzuri kama wewe. Nilijikuta na tabasamu na kunifanya niwe na tabasamu kusema kweli. Sikuwa na neno la kumpa zaidi tu ni kwamba ulikuwa ni muda wangu wa kuweza kuondoka. Ikanibidi nimkabidhi koti lake nikiwa nina shukrani nyingi sana kwake. Nikamwambia asante kwa kunistiri siku ambayo kulikuwa kuna baridi na sikuwa na sweta. Alipokea koti lake lile kwa sura isiyoeleweka Yaani kana kwamba hakupenda mimi nilivyomrudishia. Nikamwangalia kisha nikamhoji, nikamwambia kuna nini? Akasema nina hofu kwamba leo ndio itakuwa siku yetu ya mwisho kuweza kusubiriana. Mimi nikacheka kidogo. Hilo lilikuwa ni jambo la kumpa hofu. Akaniambia usicheke bwana, namaanisha. Aliweka koti lake begani akabaki ananitazama kwa uzuri. Kisha nikampatia mfuko uliokuwa na chakula pamoja na maji. Alipokea akaniangalia usoni. Nikawahi kumjibu, nikamwambia najua umenisubiri muda mrefu hapa, bila shaka utakuwa na njaa. Alitabasamu na akabaki tu akiniangalia. Akaangalia kile chakula. Midomo yake ilimcheza akitaka kusema jambo. Asante. Nilifurahishwa na shukrani yake. Kiufupi alikuwa ni tofauti kabisa na Gaspar. Nilivuta taswira namna ambavyo niliishi naye. Yaani ungempa kitu na usisikie neno asante kutoka kwake. Wala hakuwa na desturi ya kuchukulia kitu kwa uzito, hata kama umefanya kwa moyo wako wote pamoja na mapenzi yako yote. Gaspar alikuwa mtu sio kutoa asante. Alikuwa amezama kwenye mawazo mazito mno. Nikamuuliza unawaza nini? Kwa sababu alikuwa anatazama chakula kile huku akivuta harufu kwa hisia. Jambo hilo lilinipa furaha. Nikamwambia naomba niende. Nilimwambia hivyo akashtuka kidogo, akafungua hotpot kisha akaniambia, lakini angalau nijue jina lako. He, hapo ndo nikakumbuka sikuwa nimemwambia jina langu. Nikamwambia oh, okay. Jina langu mimi naitwa Diana. Nilimwambia akabaki tu kutabasamu akilishangaa jina langu. Na sio tu yeye, watu wengi tu wanalishangaa jina langu. Nikamwambia vipi? Umechekeshwa na jina langu? Ah, hapana. Hilo jina linapendeza iwapo ukiweka jina lingine. Mimi sikuelewa maana yake, ila nilitabasamu tu na kumwambia usisite kurejesha chombo changu. Kisipoonekana siku mbili nyumbani, mamangu hatonisamehe. Kwa hiyo unamaanisha nilete kesho ama kesho kutwa? Nikamwambia bila shaka. Nilimjibu na kuanza kuondoka. Kiufupi msikilizaji, nilihisi faraja mno moyoni mwangu na kuondoka kwa tabasamu. Sikujua hata chanzo cha furaha yangu kilikuwa ni kitu gani, ila mawazo kwangu yalikuwa ni mengi mpaka nikasahau kuuliza yule jina lake. Lo, kweli sikujua hata jina lake, na kila kitu kilianza na kilio changu. Baada ya kufika nyumbani, mambo mengine yaliendelea. Nikiwa kwenye hali nzuri sana. Sikuwa mtu wa kulialia tena, sikuwa mtu wa mawazo tena. Nilikuwa ni mchangamfu na mwenye furaha. Siku ya kwenda kuchukua vyombo nilipanga kwenda kumuuliza jina lake ni nani, maana tayari alikuwa ameshalifahamu jina langu. Siku hiyo nilifika muda ukiwa umekwenda sana. Nilipofika nilimkuta akiwa kasimama lile eneo la siku zote. Nilipomwona tu kwanza moyo wangu ulihisi kama mlipuko haswa. Akaniambia, we Diana na Amani, umeamua kuniweka hapa kwa muda masaa 8 siku ya leo eh? Alipo na hivyo mimi nikabaki tu kushangaa. Masaa 8 ilikuwa ana maana gani? Mimi nikakana, nikamwambia sidhani. Akasema okay sawa, wewe huzani, lakini nimewahi hapa kwa ajili yako mapema sana. Mimi nilishangaa, maana mara hii sikumpa limit ya muda. Sasa kwa nini ajitese hivyo? Sura yangu ya maswali bila kuelewa ilimfanya ajibu moja kwa moja. Akasema hivi, kwa sababu sikutaka ufike unisubirie. Kwa hiyo nilitamani kufika mimi unikute, sitaki wewe nikuchoshe. Na bahati mbaya sikujua ni muda gani nilifaa kuwasili hapa. Nyie, nilishika kwanza mdomo wangu mimi mwenyewe. Akaniambia usishike mdomo, unaunyima uhuru bwana. Kwa utani wake huo mdogo nilijikuta na tabasamu haswa. Alinipatia vyombo, ile napokea akazuia na akasema leo sitaondoka bila kupata namba ya rafiki anayejirudia kila uchao maishani mwangu. Aliniambia hivyo, nikatabasamu na nikamwambia sikiliza, hata mimi siondoki bila kujua jina la rafiki ambaye ananipa faraja kwa kujirudia. Niliposema hivyo aliinua uso wake na akanitazama kwa mashaka.
Akaniambia, wewe ulijui jina langu? Mimi nikashtuka. Nikamwambia, mimi nalijua vipi jina lako, hujawahi kuniambia? Mkaka huyu alicheka sana, kisha akaniambia, mbona mimi jina langu nataja kwako kila mara, bila shaka nilikutajia jina langu tangu siku ya kwanza na kuona. Mimi nikashangaa, siku ya kwanza ananiona? Kwani siku ya kwanza ananiona alisema jambo huyu? Hapana, bila shaka alinipatia tu leso na akaondoka zake. Nikamwambia bwana, mimi nakumbuka ulinipa tu leso. Kumbe ulipata hata wasaa wa kunisemesha? Hakika sina kumbukumbu hizo mimi. Yule mkaka akaniambia, da, kweli nimeamini stress za mapenzi zinaweza kumuua mtu. Mbona mimi nilikueleza, nilikuambia haswa kuhusu jina langu na nilikufariji ile siku. Nikamwambia ulinifariji, kwani ulisema nini? Yule kaka akaniangalia na akasema, baada ya kuchuchumaa chini muda mrefu huku ulikuwa unalia, nilisogea karibu yako na kuinama pia. Nilishika bega lako nikakwambia, dada mrembo, acha kulia katika hii dunia iliyojaa maafa mengi. Usimweke mtu moyoni na ukampa nafasi ya dunia ambayo hakuna mtu anaweza kuingia bila ruksa. Ina maana sio sehemu ya kila mtu, bali yako peke yako. Lakini wewe ulizidisha kilio, ukanitazama, nikajua kabisa ulinielewa, lakini kumbe hata hukuwa na mimi, si ndio? Huyu mkaka aliponiambia hivyo, hapo sasa ndo nikajikuta navuta kumbukumbu. Siku hiyo alisema maneno mengi sana, na nakumbuka hata aliniambia kwamba dunia kuna mambo mengi sana, lakini kila mtu anahitaji umakini linapokuja swala la mahusiano. Usimpe moyo wako mtu anayependa kitu kingine zaidi, kwa sababu atakuumiza. Na kama mtu wako amekuacha kwa sababu ameshindwa kuulinda muda anaouthamini, basi amini kwamba muda ndo una nafasi kubwa maishani mwake, sio wewe mwenye nafasi kubwa maishani mwake. Mwache tu mtu huyo, mwache mara moja na ujipe uhuru moyoni mwako. Siku moja utayakumbuka maneno aliyoyasema Amani katikati ya kilio chako cha maumivu. Hapo ndo nikakumbuka kwamba hata anapenda sana kuniita, anapenda kuniita sana Amani, Amani Diana. Diana na Amani. Huwa anamaanisha kumbe kulitaja jina lake. Hapo ndo nikakumbuka sasa. Nikasema Amani Diana. Yaani nilijikuta anataja jina lake nikiunganisha na la kwangu. Alitikisa kichwa kuashiria kwamba ndo hivyo. Kiukweli nilifarijika sana na kuyakumbuka maneno yake. Moyo wangu kwanza uliwaka kwa furaha ya uzuri wa maneno yake ambayo yalikuwa yamepita kichwani mwangu. Nilijikuta natoa machozi huku nikitamani kumkumbatia. Sikuchelewa kuinua mikono yangu nikamkumbatia. Ghafla nikasimama na kujizuia. Hapana, sio sahihi. Kimoyomoyo niliwaza hivyo na kurudi nyuma hatua moja. Akanitazama usoni na kuniuliza vipi? Mimi nikamwangalia nikampa jibu moja tu, nikamwambia Amani, wewe ni mjanja sana. Kisha nikakimbia baada ya kugeuka nyuma. Niliondoka na kuacha vyombo nilivyokuwa nimevifuata. Kiufupi nilipata uwazimu kidogo kwa sababu moyo wangu uliuma sana. Nikalazimika kuushika. Nikawa najiuliza kwani mimi nimekumbwa na kitu gani mie jamani? Nilirejea nyumbani nikakutana na Keisha. Hata sikuweza kumuona, maana nilikuwa nina wasiwasi usiokuwa na mfano. Keisha alinitazama na akaniuliza, we upo sawa wewe? Umesema umeenda kufuata vyombo, mbona umerudi mikono mitupu? Hapo ndo nikakumbuka ya kwamba nilikuwa mikono mitupu jamani. Kwani mimi sina akili? Mbona kama nipo sawa kiakili? Shogangu akaniambia, Diana, kuna tatizo lolote? Nikamwambia hapana Keisha, nipo sawa. Nilimjibu na kwenda moja kwa moja chumbani. Nilijikuta nachukua shuka nikajifunika gubi gubi, kila nikiufikiria moyo wangu mdhaifu. Mbona kama nimemruhusu mtu aingie kiurahisi sana moyoni mwangu? Kwani mimi siwezi kujizuia? Sio hata miezi mingi tangu kuachwa na Gaspar kwa kishindo, tena kwa dharau sana. Kwa nini muingize mtu mwingine ndani ya moyo wangu haraka sana kiasi hiki? Nililala bila kusemeshana na mtu siku hiyo. Asubuhi niliamka nafanya shughuli zangu za kila siku. Mara maneno yule kijana Amani yakawa yanajirudia kichwani mwangu, kusema kweli, kwamba duniani kuna mambo mengi sana, lakini kila mtu anahitaji umakini linapokuja swala la mahusiano.
Usimpe moyo wako mtu anayependa kitu kingine zaidi, kwa sababu atakuumiza. Na kama mtu wako amekuacha kwa sababu umeshindwa kuulinda muda na uthamini, basi amini muda ndo una nafasi kubwa sana maishani mwake, sio wewe mwenye nafasi kubwa maishani mwake. Mwache mtu huyo mara moja na ujipe uhuru moyoni mwako. Siku moja utayakumbuka maneno aliyoyasema Amani katikati ya kilio chako cha maumivu. Lo, msikilizaji, nahisi kama aliniroga na maneno yake. Nikayakumbuka matukio ya Gaspar. Unajua kuna kipindi nilimtembelea nyumbani kwake. Basi atajali kazi zake kwanza na mambo yake ndo akumbuke uwepo wangu. Mfano nikijaribu kumtania hivi, hata kama ana chat labda na marafiki zake kwenye group la WhatsApp, utasikia anafoka kweli kweli, acha utoto wewe, nini na nini. Huoni muda wangu hauruhusu. Ukimrushia mtu kama utani, atakwambia na ukubwa wako wote bado tu una michezo ya kitoto. Ah, unazingua bwana. Kiufupi kusema kweli, nilihitajika kuwa makini zaidi ili nisimkwaze Gaspar. Yaani alikuwa ni mtu fulani hivi la serious mno. Hata tu wanajeshi wenyewe wanapokuwa na wapenzi wao hao hivyo wanakuwa romantic, lakini Gaspar alikuwa kauzu. Lakini zaidi na zaidi alikuwa akiujali sana muda wake. Au hakuwa akinipenda? Hivyo ukimpenda mtu unaweza kumfanyia hayo kweli jamani? Hebu mnisaidie nyinyi wenzangu. Mara nikakumbuka kwamba niliacha vyombo kwa yule kaka. Itabidi baadaye nivifuate. Jioni ilipowadia nilifunga safari mpaka katika lile eneo letu. Nilipowasili ile eneo nilimkuta kama ilivyokuwa kawaida tu. He! Kwanza nikashangaa. Nikamwambia, wewe mbona umewahi sana? Na sikukupa miadi ya kuweza kukutana hapa. Ah, hukunipa namba yako na uliniachia vyombo vyako. Hisia zangu zilinituma lazima tu ungekuja kuweza kuhakiki ikiwa nipo au sipo. Na sitaki uweze kubahatisha katika hilo. He! Nilishangaa nikamwambia sawa, lakini natumai kabisa hujachukua muda mrefu, si ndio? Ah, ya ni masaa mawili tu. Mungu wangu, masaa mawili? Mbona huyu anapenda kujitesa hivi huyu kaka? Ilibidi nimuoje, wewe mbona unapenda kuteseka hivyo lakini? Kwa sababu sipendi kukutesa wewe. Kwani kuna siku mimi nilisema unanitesa? Au unateseka? Nakupenda sana Diana. Msikilizaji, kwa maneno hayo tu kwanza nikajikuta nimekaa kimya. Alisogea karibu yangu na kunishika mkono, nikabaki namtazama bila kuelewa cha kuweza kufanya. Sura yangu tu kwanza ilionyesha wazi nimeshachanganyikiwa kwa maneno yake. Ukweli nakupenda sana. Tangu siku ya kwanza nimekuona hapa, nilikupenda. Lakini bahati mbaya, siku hiyo hiyo nakuona navutiwa na wewe. Ndio siku ambayo ulivunjwa moyo. Roho iliniuma, nikatamani kuwa mfariji wako, ila haikuwa rahisi kwani ulikuwa na jeraha ndani yako. Ila kweli mimi nakupenda sana Diana. Msikilizaji, kwa hapo niliwaza tu kukaa kimya. Sikuwa na jibu la kumpa. Akachukua simu yangu, akaniambia najua haupo sawa, ila kuna wakati utatulia. Utawaza juu yangu Diana. Tafadhali usiache kunitafuta. Aliniambia hivyo na kunikabidhi simu pamoja na vitu vyote alivyokuwa ameniletea, kisha akageuka na kuondoka zake. Macho yangu yalikuwa yapo kwake mpaka anaishilia. Nilikaa hapo kwa muda kidogo, kisha nikaenda nyumbani nikiwa namuwaza sana kijana Amani. Nilipofika nyumbani sikumkuta Keisha. Nilimsikia tu mama akiwa yuko jikoni, nikamsalimia tu kwa mbali, nikaelekea zangu chumbani baada ya kuacha vitu sebuleni. Kesho yake asubuhi, Keisha alikuwa yuko nyumbani siku hiyo. Alinibana nimweleze shida yangu. Sikuwa na budi kuweza kumweleza kila kitu kilichoweza kuendelea kwenye maisha yangu kwa wakati huo. Keisha alitabasamu na akaniambia kwamba kama umempenda tayari, basi tukua huru naye Diana, kwani huyo mtu anaonyesha kukupenda mno. Nilimuelewa Keisha, ila bado nilikuwa mwoga sana kwenye masuala mazima ya mapenzi. Nikamwambia hapana Keisha, ni kweli nampenda, lakini hapa sitaweza kuwa naye. Siwezi kuwa na mtu huyo kwa sababu moyo wangu naujua mimi jinsi ulivyo. Moyo wangu mimi ni mdhaifu sana. Sio tu kwamba ni mdhaifu, lakini usisahau Keisha kwamba nikipenda napenda vibaya haswa, na kumtoa mtu moyoni ndo kama hivyo.
Nilivyoachwa na Gaspar nilikonda kama mwiko wa ugali. Kwa sasa acha tu nirejee kwanza kwenye hali yangu ya kunenepa ise. Hapana Diana. Sio eti kwa sababu Gaspar alikutenda usivyotarajia uamini kwamba hata huyo pia atakufanyia hivyo. Hapana. Umeipata nafasi ya pili inayokujali na inayokutendea mema madogo. Ichangamkie. Usiichezee hii nafasi. Tambua kwamba golden chance never come twice. Nafasi ya dhahabu haiji mara mbili. Jipe nafasi sasa. Usahau maumivu ya Gaspar, hakika yeye ndo atajutia nafasi alokuwa amepoteza kwako. Maneno ya Keisha nilihisi kama maneno yana ukweli ndani yake jamani nyie. Nilihisi kama nimepata nafasi ya mwisho kumpenda mtu. Acha nifanye tu maamuzi sahihi, nimpe tu moyo wangu. Nimpe moyo wangu kijana Amani, huenda akautunza haswa. Maybe it's true. Acha nipende kwa nafasi yangu pia kabla hata sijachelewa. Kweli bana, hatimaye nilianza mahusiano na kijana Amani bila hata kupoteza wakati. Sikuwahi kujutia baada ya kuingia kwenye mahusiano na huyo mtu, kwani nilipewa wakati maalum wa kuweza kufurahi kila nilipoweza kuhitajika kufurahi. Japo hakuwa na kipato kikubwa kama Gaspar, ila alinijali haswa. Ni kitu gani kizuri angekutana nacho akaona kinanifaa na ana uwezo wa kununua, Amani asiniletee, alikuwa ananunua. Ni kitu gani ningemshauri kikawa na mantiki Amani asikifanyie kazi? Mapenzi yetu yaligeuka kuwa mapenzi ya mfano na tuliweza kudumu kwa muda wa mwaka mzima tukiwa na furaha pamoja na mafanikio kadhaa, kwani tuliunganisha nguvu mimi na yeye. Sikuwa na kazi mpaka pale Amani aliponisaidia kutafuta kazi. Aliniambia nisibague kazi kulingana na taaluma yangu, isipokuwa tu niridhike na mwanzo mgumu katika upambanaji wangu wa maisha. Nilimuona maana haswa na alijua kunipatia lilipokuja swala la kuisoma akili yangu. Nilipofanikiwa kupata kazi nilijiona sasa mimi ni mwanamke mwenye akili naye yajua sasa maisha baada ya kuwa na Amani. Kwani tulifanya vitu vingi sana kwa nguvu moja tu. Tabia yangu ya usumbufu kwake haikuisha. Ilipotokea nimemtembelea Amani hata kama ni ghafla, bado angenipa muda wa kutosha na kuonesha kujali uwepo na umuhimu wangu kwenye maisha yake. Ningemsumbua akiwa na kazi, hata kama kumdekea nikiwa na njaa, basi naye pia angehakikisha ananipa furaha inayostahili. Japo kuna wakati tulikuwa tunakwazana kama binadamu, lakini msamaha ulikuwa kipaumbele chetu. Siku moja bana, tayari nishasahau kuhusu Gaspar. Mara simu yangu ikaita. Namba ni ngeni iliyokuwa imeingia kwa wakati huo. Na kwa wakati huo mimi nilikuwa nipo kazini. Nilipokea zangu simu kwa mbwembwe nikihisi labda ni mtu yeyote ambaye ananifahamu mimi kama marafiki wa zamani. Nikasema halo. Nikasema tu Diana. Sauti ilikuwa ni nzito, ilikuwa imesikika kutoka upande wa pili wa simu. Kifupi ningesema ni sauti ambayo sitokaa nisahau maishani mwangu. Kama ingekuwa kwa kipindi hicho namfikiria mtu huyo, lakini kwa wakati huo tayari shamsahau huyu mtu. Nikamwambia nani mwenzangu? Samahani, namba imekuja ngeni. Niliongea lakini uhalisia nilikuwa naujua mimi kwamba ile sauti ni ya nani. Kweli Diana ukumbuke hata sauti yangu? Aliniambia mtu huyo. Nikabaki tu kuifikiri ile sauti, kwa kweli haikurejea kumbukumbu zangu. Nikamwambia samahani bwana, ndio maana nimeuliza, tafadhali kama hutojali uweze kuniambia ni nani. Ah, Diana, siku zote ulizokuwa na mimi ulikuwa ukisema kwamba huwezi kusahau sauti yangu hata uwe usingizini. Mbona leo umesahau kabisa? Huna hata kumbukumbu yangu juu yangu kidogo? Aliongea hivyo nikabaki tu kushangaa, maana mpaka hapo nilijua tu moja huyu, yani nilishajua huyu ni Gaspar. Nikamwambia okay, wewe ni Gaspar eh? Sikutaka kukasirika haswa kwa sababu niliamini mambo ya zamani yalishapita. Yashapita tayari na sasa kila mtu ana maisha yake. Akaniambia ndio Diana, mimi hapa ni Gaspar. Nimekumisi sana. Kwanza nikatabasamu, nikamwambia bwana asante. Asante Gaspar, wala umenimisi sasa. Ila kwa sasa nipo ofisini, naomba nifanye kazi. Si unajua kwamba nipo kazini eh?
Nilimwambia hivyo Gaspar. Nikasikia kicheko. Eti, okay sawa, endelea na kazi, lakini naomba uniambie basi nikutafute saa ngapi hapo baadaye. Aliponiambia hivyo nikakumbuka yeye ni mtu anayejali sana muda kupita kiasi. Nikamwambia sorry Gaspar, kusema kweli siwezi kukuahidi, maana muda wangu hautabiriki na siwezi kukuambia eti muda wowote, kwa sababu wewe unapenda kupangilia ratiba zako katika muda. Niliposema hivyo sijui alireact vipi, I don't know. Akanijibu tu, Diana sio tena, kwa sasa mimi moyo wangu una muda wote kwa ajili yako, naomba unisamehe. Kwanza mimi kiufupi nikashusha simu sikioni, afu nikaikata, nikamtumia ujumbe, kazi ni nyingi hapo ofisini, utanitafuta baadaye. Nikawa nasubiria jibu lake, nikaendelea na kazi zangu. Haswa sikutaka masihara katika kazi. Wenyewe huwa wanasema cheza na mshahara ila usichezee kazi. Ala. Baada ya shughuli zangu za siku hiyo ofisini, nikaongoza njia moja kwa moja mpaka nyumbani kwetu. Baada ya kupangilia mambo yangu pamoja na kula vizuri nikashiba, simu yangu iliita. Nilitabasamu kwa sababu simu hiyo ilikuwa imepigwa na mtu ambaye nilitambua kama my dream maker. Nikasema halo. Kwanza nilipokea, alikuwa ni Amani. Tuliongea sana hiyo siku mpaka majira ya saa 7, yani kwenye saa 8 kasoro. Nikawahi kumwambia hivi, unajua ni saa ngapi saa hizi? Akasema sijajua mami. Nikamwambia ni saa 8 kasoro mpenzi, hebu tulale, kesho kazini. Akasema tufanye mambo yetu bwana, yatimie mapema, nimechoka kulala mbali na wewe kila mara. Alipoanza propaganda zake za mahaba haraka sana, nilimtakia usiku mwema. Msinifikirie vibaya, lakini bila hivyo nisingelala. Akasema najua tu unanifukuza, sawa bwana, usiku mwema pia mami, I love you. Aliponiambia hivyo nilimkatia simu. Tabasamu tamu kiukweli lilitawala kwenye uso wangu. Nilihisi faraja kila nilipokumbuka vile tulivyokutana mimi na yeye. Nilijifunika shuka ili niweze kulala zangu, mara simu yangu ikaita. Nikahisi ni yeye tu, labda amenipigia kuniambia ananimiss tena, labda ananipenda, maana ndo kawaida yake. Nikamwambia mpenzi, niache nilale bwana, kesho kazini ujue. Yaani niliongea kimadeko kama vile nilivyokuwa nimezoea kumdekea. Akasema pole, nimekupigia muda mbaya kumbe. Ha! Sauti hiyo kwanza nikashtuka, nikajikuta nainuka pale kitandani nikakaswa. Alikuwa ni huyo mshenzi Gaspar. Nikamwambia sorry, sikuwa nakwambia wewe. Nilimwambia hivyo, nikasikia sauti ya tabasamu lake baya kweli kweli, kwamba una mtu mwingine tofauti na mimi anaitwa mpenzi. Swali lake lilinikera eti Hivi ana wazimu nini? Nikamwambia sorry my dear, nadhani kulingana na ratiba zako huu sio muda wa kuweza kumpigia mtu kama mimi simu. Hata hivyo kuna mambo mengine ya kesho natakiwa kuweza kuyafanya. Usiku mwema. Nilijiandaa kwa ajili ya kukata simu, nikasikia tu neno, Diana, nataka kuja kwenu kukuchumbia, nahitaji uwe mke wangu. Nimegundua sina mwanamke anayenifaa maishani mwangu zaidi yako wewe. Wewe ndo mwanamke pekee unanifaa mimi Diana. Lo. Kwanza nikatulia kwanza. Nilitulia kwa sababu sikujua nimwanzie wapi. Huyu mtu aisee, afu hana hata aibu. Hivi alikosa maneno ya kuongea ndo akaamua ongee maneno kama hayo usiku huu? Hata hivyo tangu lini nikawa mwanamke ninayefaa maishani mwake? Au ni lini nilikuwa ni mwanamke pekee kwake? Kwani alisahau utoto ambao aliuchukia zaidi wangu? Kwanza nikamuita, nikamwambia Gaspar, samahani na kuheshimu sana wewe kaka, sawa eh? Naomba unipe nafasi ya kulala, usingizi ni mzuri. Yaani nilimwambia hivyo kiustaarabu tu. Diana, najua kabisa hauna furaha kwa kile ambacho nilikufanyia, lakini nimetambua makosa yangu. I'm sorry, nahitaji nafasi mpya kwako, naomba unisamee. Ha? Nilisikia maneno yake kuomba msamaha, nikajikuta napata huruma kiasi fulani eti. Kweli nilitambua ya kwamba Gaspar alikuwa amekosea. Nikamwambia samahani Gaspar, ukweli ni kwamba mimi ni yule yule mwenye makosa ya kujirudia, sijabadilika haswa. Kwa samahani pia na usiku mwema. Diana, hukuwa na makosa, bali mimi hapa nilikuwa. Sikusubiri amalize, nilimkatia simu. Baada ya kukata simu nilishusha pumzi yangu kwanza. Baada ya kushusha pumzi nilitulia na kuutafuta usingizi wa bila msongo wa mawazo, lakini wapi? Huyu Gaspar nani alimtuma nipigie simu? Mbona mimi nishamsahau haswa? Kiukweli niliforce usingizi mpaka ukaja.
Hatimaye nikalala usingizi mrefu sana. Asubuhi niliamka na shughuli zangu hapo nyumbani, hatimaye ndo nikaenda kazini. Nilifanya kazi ofisini kama kawaida. Ila wakati narejea, nilikutana na Gaspar. Alikuwa akiningoja kwenye geti la nyumbani kwetu. Sasa nikajiuliza kwani alifuata nini hapo? Nikapunguza mwendo kwa kiasi kikubwa sana, nikawa ninamtafakari. Alinitazama kwa umakini sana akiwa ameegemea ukuta. Akaniambia, unatembea taratibu Diana, umechoka ama nini? Aliponiuliza hivyo kwanza nilishindwa kumjibu, maana kwanza sura yangu tu ilitosha kabisa kumjulisha kwamba mimi sifurahishwi na uwepo wake hapa. Oh, samahani, nimekuja kwa sababu nahitaji muda wako. Natamani unipe nafasi ya kuweza kujumuika na wewe katika mlo wa usiku tafadhali. He. Kwanza nilihisi kicheko cha kelo ndani yangu. Nawezaje kumpa nafasi hiyo? Yeye kama nani? Bila shaka sihitaji kujumuika na yeye. Nikamwambia sasa, kabla sijasema akaniambia tafadhali naomba usikatae. Nikamwambia hebu nisikilize bana. Samahani, sina huo muda kwa sasa. Nina kazi nyingi za kufanya baada ya kazi. Hivyo niache, naomba tu niondoke. Nilimwambia hivyo Gaspar na kuanza kusogea getini, akawahi kunishika mkono. Diana, najua hutaki kunipa nafasi ya pili, lakini ukweli ni kwamba mapenzi yangu kwako ni makubwa zaidi ya wakati ule. Nafasi uliokaa kwenye moyo wangu Diana ni kubwa mno kuliko hata nafasi yangu yenyewe. Naomba tafadhali, usiukatili moyo wangu. Nyie hivi mnaweza kuamini nikiwaambia kwamba Gaspar alishuka mpaka chini akanipigia magoti akiniomba msamaha? Kusema kweli hilo sikuwa tayari. Katika hili nilihisi kuaibika kwa kupigwa magoti, lakini angalau angenielewa basi kwamba mimi sikuwa tayari. Nilivuta mkono wangu aniachie, lakini hakuwa tayari katika hilo. Oh, sipo tayari Diana, kwani hutaki kunisamee? Mimi narekebishika, narekebisha kila kitu, naweka kila kitu kama mwanzo. Naomba unisamee, nilipotea tu Diana, nahitaji kukoa, natamani unisamee, uwe mke wangu. Aliongea wewe akidhani labda nitazuzuka, labda nikasikia yani yeye alivyokuwa anazungumza labda kwamba nikisikia neno ndoa nitazuzuka kwake. Wala sikuwa na haraka hiyo, kwani penzi langu la kweli pia lina matokeo hayo hayo ya ndoa. Diana, ingia basi ndani. Keisha huyo aliniambia hivyo. Aliniambia niingie ndani, kwamba niachane na Gaspar. Kifupi yeye mwenyewe pia Keisha hakufurahishwa na ule ujio wa Gaspar pale. Oh, usifanye hivyo Keisha, haya ni mambo tu kati yangu mimi na Diana. Diana mimi ananipenda bila shaka. Atanipa tu nafasi ya mwisho. Nikamwambia huna hiyo nafasi tena Gaspar. Yaani niliwaka kwanza kwa hasira. Nikamsogelea zaidi, nikamwambia sikiliza. So siwezi kama kukusamehe makosa yako Gaspar. Naweza kukusamehe, lakini tayari nishayasamehe muda mrefu sana, kwa sababu niligundua ukweli ambao sikutaka kuukubali hapo mwanzo. Ni kweli nilikupenda, lakini nafasi ya penzi langu kuitumia kwa wakati huo hukuitumia. Hivi sasa nafasi hiyo si ya kwako, ipo kwa ajili ya mtu mwingine. Naomba uniache. Sawa? Uniache mimi mwenyewe. Kuna mtu anajua kuitumia nafasi ya upendo wangu vizuri sana. Hajali kuhusu muda wala wakati. Hajali kuhusu utoto wangu uliozidi, hajali kuhusu vurugu zangu wala usumbufu nilionao. Anachojali yeye ni kuiona furaha na tabasamu likienea usoni mwangu. Sasa basi, umechelewa Gaspar. Keisha siku zote husema, golden chance never come twice. Nafasi ya dhahabu haiji mara mbili. Nafasi yako Gaspar ilishapita. Na kibaya zaidi mimi ni yule yule mwenzio, sijabadilika. Yaani nina tabia zile zile za usumbufu, usumbufu wangu ule ule. Ukinipa miadi yoyote ile, sitawasili hapo kwa wakati. Bila shaka nafasi yangu kwako itabaki kuwa vile vile. Hakuna nachokijua. Sina ushauri wa maana. Nimezidi utoto, sijitambui. Maana sijui wewe, mimi sijui kwenda na muda. I'm sorry for real, siwezi kurudi kwako kamwe. Diana nisamee. Huwezi kumpa mtu mwingine nafasi bila shaka bwana. Naomba unisamee. Yaani alipohoji hivyo kwanza mimi nikabaki kucheka tu. Huenda alienda huko kupoteza muda wake na watu ambao yeye kwa upande wake aliamini kwamba ni sahihi, akagundua sio sahihi. Baada ya hapo sasa ndo akawa amenikumbuka mimi. Hapana ese, hapana ese. Hapana, ajipe tu muda sana kwa sasa, nimeshakuwa naelewa na ninajua kutofautisha kati ya mbichi na mbivu.
Nilimsukuma pale getini, kaingia zangu ndani, nikamwacha hapo hapo nje. Mimi baada ya kuweza kuingia ndani, nilijikuta na tafakari sana juu ya hali iliyoweza kujitokeza siku hiyo hapo getini. Nilihisi hasira na kupata mawazo. Hivi mfano Amani ingetokea pale angenielewa kweli? Nilihisi hasira haswa. Nilitamani hata kumkanya huyo mwanaume anaitwa Gaspar siwe anasogea pale nyumbani kwetu tena. Siku hiyo ilipita nikiwa hovyo na siku zikasonga, lakini Gaspar mnajua kwamba hakusita kunisumbua. Anatuma messages za anapiga piga na simu hovyo hovyo tu. Hatimaye niliamua kutenga sasa muda wa kuongea naye angalau sasa nielewe. Nilimpigia simu na kumwambia nipe maelekezo tukutane. Lakini kabla hapo nilimuomba Keisha ajaribu kuongea naye. Kisha akakubali kuongea naye, ndipo nami nikaenda sasa kumsikiliza. Siku hiyo nakumbuka tulikutana majira ya jioni moja hivi tulivu sana. Nilifika mapema eneo ambalo tulipanga kuweza kukutana mimi na yeye. Yeye alichelewa kama dakika 5 kuweza kuwasili. Alipofika na kuniona mbele, kwanza akatabasamu. Nikamuuliza vipi? Akaniambia safi, hatimaye umefika kabla yangu. Aliniambia mimi nikaachia tabasamu, nikamwambia nimeuzingatia muda wako. Ah, hapana, sitamani jambo hilo tena bwana. Nikamwambia kwa nini? Ah, limenigharimu sana. Nikamwambia pole, lakini hata hivyo ni vyema kila mtu kuishi kwa itikadi zake. Ah, nisamee nilikutesa sana. Nikamwambia usijali Gaspar, sio shida hiyo. Kwa mimi hayo mambo nishayasahau. Mimi sasa hivi naendelea vyema tu. Ah, sawa. Unatumia kinywaji gani? Nikamwambia usijali, mimi hata maji tu. Ah, kweli? Agiza bwana kinywaji chochote. Nikamwambia mimi hivyo tu. Basi tukatumia sote maji pale. Akawa ananitegea sikio. Najua umeniita hapa ili ufanikiwe kuweza kunifukuza kwenye maisha yako. Aliposema hivyo mimi nikatabasamu, nikanywa kwanza maji kisha nikamwambia sikiliza. Sio kukufukuza bali kukuomba msaada. Msaada? Nikamwambia ujue sio kwamba nakuchukia sana Gaspar, hapana. Isipokuwa siwezi kuvumilia hali ya kumweka mpenzi wangu au mchumba wangu mashakani. Nafasi yangu kwako ishapita muda wake. Kwa sasa kuna mtu mwingine kwenye hiyo nafasi. Kwa naomba sana usubiri jawabu sahihi litakalo ijaza nafasi iliyoachwa wazi kwenye moyo wako. Niache kwanza Gaspar, sitaki usumbufu wako. Gaspar aliniangalia kwa makini huku akiwa anachezea chezea chupa ya maji mkononi mwake. Kisha akashusha pumzi ndefu akaniambia, Diana, kiufupi umefanya maamuzi ya kunisukumia mbali. Okay, nakubaliana na wewe kwa sababu hata Keisha pia alinieleza jambo kama hilo Diana. Kwa sasa sina shida na wewe tena, haswa nikutakie tu maisha mema. Ulinipa nafasi mimi nikaichezea kwa binafsi wangu, na sasa kuna mtu amejua kuitumia nafasi hiyo. Kwa sina budi kusema kwamba mimi nakutakia kila la heri, ubaki salama na uishi maisha mazuri yenye amani na upendo. Kingine, mshikilie sana huyo aliyekupenda, usije kufanya makosa. Aliponiambia hivyo nilihisi faraja kuona kwamba sasa akaelewa. Nikamwambia asante Gaspar kwa kuweza kunielewa. Natumai hata wewe pia umejifunza kutokana na makosa yako na ujitahidi kurekebisha haswa. Natumai utapata mtu ambaye utampenda, yeye pia atakupenda na mtapendana kiufupi tu, na hamtoweza kuchezea nafasi ya pendo lenu. Acha mimi nifurahie nafasi yangu kwa sasa, kwani sijui kesho yangu. Ah, sawa Diana bwana, umeeleweka. Alinijibu hivyo, kisha tukazidi kushauriana juu ya mambo mengineo, hasa hasa masuala ya mahusiano, na baada ya hapo aliweza kuondoka zake. Kiufupi msikilizaji, maisha yangu yalikuwa mazuri sana hapo baadaye, maana tangu siku hiyo na kuendelea hakuwahi kabisa kunisumbua. Aliniacha na maisha yangu mimi na Amani. Tulijipa nafasi zaidi na kufanya mambo yetu tukiwa pamoja. Kiufupi, wawili sisi tulijipata. Hakuna hata mmoja katika sisi aliyependa kumwona mwenzie akihangaika.
Sina budi kusema huu ndo mwisho wa story yetu hii fupi. Ningependa kuomba kitu kimoja kwamba msiache kulike na kucomment katika chaneli hii ya Ankojay Simulizi. Na waahidi support yenu mtaendelea kunipa nguvu mimi kubwa ya kuendelea kuleta kazi nzuri kila leo. Comment, like, share vile uwezavyo. Lakini pia usiache kusubscribe channel hii ya Ankojay Simulizi. Simulizi hii iliyoandikwa na mwandishi Sumaiya Mwendo na imesimuliwa kwako nami msimulizi naitwa Ankojay, na hapo imefika mwisho. Ilikuwa ni simulizi fupi tu. Niseme asante na kwaheri.